Tuko na taarifa ambapo sio taarifa nzuri sana kwa wasikilizaji na watazamaji wetu, manake wa Kenya katika sehemu mbalimbali za nchi waliamkia mafuriko na kibaridi kikali sana asubuhi ya leo, na baadhi ya sehemu zimeshuhudia vifo vilivyosababishwa na mafuriko kama hayo. Kwa hivyo katika taarifa ifuatayo basi nitakupisha kwa ajili ya kukupasha mengi zaidi kuhusu mafuriko katika sehemu ya Seme kule katika kaunti ya Kisumu, katika sehemu ya Kiserian na vile vile maeneo ya pwani. Kwa hivyo kwenye taarifa ifuatayo basi hebu tazama. Kimbunga kikali kimewatembelea wenyeji wa kaunti ya Kisumu na kuezua paa za nyumba na zahanati hii katika kata ya Seme ya Kati wilayani Kisumu Magharibi. Ni kimbunga kilichovuma kwa kasi Jumatatu wiki hii kuashiria mvua nyingi ziko njiani zinakuja.
It came with a very heavy rain, very heavy wind, which blown 2 churches, 1 hospital, and 8 houses.
Outpatient department, 3 iron sheets are blown off. And the VCT section, we have 3 glasses broken, three window glasses broken.
Mjini Kiserian, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 50 amesombwa na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa iliyokunya usiku kucha wa kuamkia leo, ambapo mwili wa mzee huyo ulipatikana leo asubuhi kwenye mtaro. Mauti yanayokisiwa kutokana na mafuriko yaliyotapakaa barabara zote na kuzifanya kutopitika. Polisi walilaumiwa kwa kutochukua mwili huo mara moja kwa ajili ya kuupeleka katika hifadhi ya maiti. Taarifa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu zinasema kwamba kufikia sasa watu 4 wameaga dunia kutokana na mafuriko yanayoendelea kwa sasa. Huko pwani watu 3 wanaripotiwa kufariki dunia wilayani Tana River, huku familia zipatazo 15 zikikosa makao eneo la Safia huko Voi. Kule Nyanza kimbunga kimezua paa za shule ya Got Kachola, huku mafuriko yakizidi kuongezeka katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori.